Shukuru Mungu kwa nafasi, kwa kibali asubuhi ya leo nimeweza kuamka salama pamoja na familia yangu. Namshukuru Baba Apostle na Mama Apostle kwa maombi yao. Namshuhudia Mungu. Tulikuwa tuna hali ya kuumwaumwa wiki iliyopita. Baba akaja nyumbani wakati wa jioni tukafanya ibada, lakini baada ya ile ibada tuliyofanya tulilala vizuri. Kesho yake binti yangu akiwa anaosha vyombo akaona maono kwamba kuna mtu alikuwa anakuja nyumbani mbaba, akamkuta mlangoni, akampulizia kitu masikioni, binti akaanguka akawa hana nguvu. Lakini baba alipofika sebuleni alishindwa kuingia ndani, akarudi nje akamuuliza, mmefanya nini ndani kwenu? Mbona kuna mwanga mkubwa ambao unaniumiza macho? Mbona siku zingine naingiaga? Akafika chumbani kwao akawa anaongea kama maneno ambayo binti hakuelewa, lakini alishindwa kuongea. Baada ya pale akaondoka, binti yangu akaamka. Ninamshukuru Mungu kwa ushuhuda.
Amina.
Pia Mungu amezidi kunipigania kazini, vilikuwa vinainuka vita, lakini kila siku wakiinua vita vinageuka kuwa kibali, kila vikiinuka vita vinageuka kuwa kibali.
Amen.
Nazidi kupata kibali kazini, namshukuru Mungu.
Amina, amina, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anatenda sana, si ndio?
Amina.
Dada, nashukuru kwa ushuhuda wako. Dada Abiga alikuwa na vita. Kwa nini nakuja pia kukazia? Wakati mwingine mnapoona mambo hayaeleweki, msijikankamane au msifanye kitu ambacho hakieleweki, kwenda huku na huku. Muniite, tuko pamoja.
Amen.
Muniite tufanye nini? Maombi.
Amen.
Dada alikuwa na vita vigumu sana. Hajafafanua vizuri. Kuna watu walikuwa wanalala kitandani mwake wa ulimwengu wa giza. Yeye analala na mume wake hapa na watu wengine wa ulimwengu wa giza wanalala moja huku na mwingine huku. Ni hivyo sio?
Ni kweli baba.
Yeah. Watu wa ulimwengu wa giza wawili, alafu anajifunga kama sanda jinsi Lazaro alivyotoka nini? Kaburi. Tunajua hivyo. Wanalala nao kwenye kitanda, mmoja analala huku, mwingine analala chini ya kitanda. Yaani yeye na mume wake wanakuwa wanajikuta wamewekwa katikati. Baada ya hapo nyumbani mwake kulikuwa mtoto ambaye wachawi wanatumia. Akaingia pia kwenye nyumba hiyo, akaathiri nyumba hiyo. Yeye dada akaoneshwa kwenye maono ya kwamba mmoja miongoni mwa watoto wake anafanya nini? Ametoka kwenye udongo, kama vile alikuwa amezikwa, anatoka kwenye udongo. Baada alipotoka kwenye udongo, anaona wanakuwa wawili, mmoja kwenye analala kwenye sofa, mwingine anatoka kwenye udongo. Yule alitoka kwenye udongo akaenda akaingia yule ambaye alikuwa analala kwenye sofa, akashtuka kwenye ndoto. Basi akanipigia simu, nikamwambia hizi ndoto na mimi sizielewi, lakini nipe muda niombe Mungu, nitazame kile ambacho Roho Mtakatifu itaniongoza. Nikachukua siku mbili nilikuwa naiombea. Siku ngapi?
Siku mbili.
Mbili. Jumatatu nikamwambia nitakuja tufanye maombi. Tulianza maombi kwa dada, ilikuwa saa ngapi? Kama saa mbili, saa mbili hadi saa 3 na dakika 10 ndio tumemaliza maombi. Baada ya hapo hivyo vitu vilikuwa vimeachia. Mungu akaniambia, kwa maana Mungu amenizungumzia toka nyumbani, ananiambia uende na mafuta, uende na mafuta itasaidia. Nikachukua mafuta ya ukombozi nikaenda nao, nikafika kwake nikamuuliza, dada una chumvi? Akaniambia hapana, sina chumvi. Nikamwagiza mama nyumbani, akaenda akachukua chumvi, akaleta chumvi. Nilikuwa nimeombea sana chumvi hiyo katika maombi ya siku 21. Nikamwambia leta maji, akaleta ndoo ya maji. Kufuatana na jinsi Roho Mtakatifu alivyotuongoza. Tukakamata maji hiyo nikaitakasa kwa damu ya Yesu. Tukaanza kuitakasa, nikamwagia ndani chumvi nyingi sana. Kakamata mafuta nikamwagia kwenye mafuta. Wakaleta ingine maji kwenye jagi. Tukamwagia pia ndani chumvi na mafuta. Nikaviombea sana. Nilipomaliza kuviombea nikamwambia maji hii mumwagie juu ya bati, kwa maana kuna wachawi wanazerera sana, yani wanatumia hizi bati zenu kufanya nini? Kuloga. Mara kwa mara nilikuwa naona wachawi wanakuja kwenye hizo bati zao, wanatembea wanaingia nyumbani. Nikamwambia mwange maji hii ili wachawi wanapokuja washinde kufanya nini? Kutoa kwenye nyumba hii. Tuko pamoja? Wakachukua maji wakamwaga juu ya bati na ingine wakamwaga sehemu pote nyumbani jinsi Roho Mtakatifu ilivyoongoza, na kwenye kitanda wakamwaga hiyo maji nyingine, nikamwambia nyingine mpige nayo deki baada ya kunyeshea sehemu pote. Wakafanya hivyo. Tulipotoka nje tunakutana na paka walipokuwa wananishindikiza. Nikamuuliza, hii paka inafanya nini hapa? Ni ya nani?
Yeye akaniambia, oh, hii paka mara kwa mara inakuja hapa. Nikamwambia nyinyi wanawaloga sana. Hii sio paka kawaida. Kakamata chumvi nikamwanga kiwanja kizima. Tuko pamoja?
Amen.
Nikamwagia wapi? Kiwanja kizima. Na wakati nilipomwanga kiwanja kizima, katika ulimwengu wa roho naona moto kiwanja kizima. Na baada hapo tukaenda nyumbani. Wale watu walikuwa wanalala nao wamesha ondoka. Kesho kama baada ya siku tupige kwanza Yesu mikono kwanza. Hii ni mikono ya Yesu. Hii ni ya kwangu au ni ya Yesu? Kwa maana nimehudumu. Yangu hii ni ya kwangu. Tupigie Yesu sasa. Vigelegele kali sana. Baba, piga vigelegele. Piga vigelegele. Haleluya. Sasa kesho kutwa baada kama siku mbili, mtu yule ambaye ametoka kitandani miongoni mwao akaja. Kamkuta yule dada Bestina the best anaosha vyombo kwa kama nasi amesikizia kidogo. Kampulizia kwenye sikio. Dada anasema akafanya nini? Kadodo, njoo uendeleshe ushuhuda kila alichokufanya na njoo fanya haraka. Unajua tunaposhuhudia ili tuimarishe imani ya wengine inabidi tuseme vyote jinsi vilivyokuwepo. Njoo hapa. Wewe yule mtu alifanyaje kwako?
Yule mtu alikuja, aliniomba maji ya kunywa. Nilipompa maji ya kunywa, alinipuliza masikioni, nikawa nimeishiwa nguvu, nimedondoka chini. Baada ya hapo akatoka akaenda akaelekea sebleni. Sebleni alijitahidi sana kuingia lakini alishindwa.
Alifanya, alijitahidi kuingia lakini amefanya nini? Ameshindwa.
Akatoka hapo akaelekea jikoni, akajaribu napo kuingia akashindwa. Akanifuata akaniuliza, mmeweka nini kwenu?
Mumeweka nini kwenu? Wakati pale tumemwanga nini? Maji ya ukombozi na mafuta ya ukombozi tumemwagia pia juu ya bati. Hiyo ilikuwa ni moto, ikamfanya yeye afanye nini? Ashindwe kuingia. Ndio.
Baada ya hapo alijitahidi tena kuingia lakini alishindwa. Yaani ikabidi afungue geti na kuondoka.
Akakwambia nini?
Hakuniambia kitu chochote zaidi ya kile alichosema, mmeweka nini kwenu.
Umeweka nini kwenu? Baada ya hapo
Akaondoka.
akaondoka. Mumeweka nini kwenu? Sio kusema kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameweka. Kulikuwa nguvu za Mungu pale, kulikuwa moto za Mungu. Kwa maana pia nisisahau, tulikuwa tumealika nini? Nguzo ya moto kwenye nyumba hiyo siku hiyo. Nikamwambia tualike nguzo ya moto, tualike moto wa Roho Mtakatifu kwenye nyumba hii siku ile ya maombi. Tukalika nguzo ya moto ya Mungu, tukalika moto wa Roho Mtakatifu. Sasa alipokuja akashindwa kuingia. Vitu tunapoelemewa na vita, tusiende kwa waganga, tuende wapi? Piga simu tufanye maombi, kwa maana tunaye Mungu mzima anayetenda.
Baba, pia Chrisanti aliona maono akiwa amelala mtoto asubuhi anaamka anambia mama, nimeota kuwa mtu mkubwa sana, niko juu ya bati, inakuja vitu vibaya na vifunga na neti.
Ndio.
Baada ya yale maombi akaona kabisa kwamba kuna vitu vibaya vinashindwa kuingia ndani, anavikusanya kwenye neti.
Unaona? Baada ya maombi tumemwaga maji ya ukombozi juu ya bati, nguzo ya moto Mungu ameshusha. Mtoto Christian yule anaona iko juu ya bati, anakusanya vitu vibaya. Ilikuwa sio yeye, lakini ni malaika wa Mungu alikuwa anakusanya vitu, maataki ambayo walikuwa wanajaribu tena kufanya nini? Kuleta. Yule malaika alikuwa anavikusanya na kuviondoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusimame vizuri katika maombi, tuache uvivu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante sana kwa ushuhuda. Imeisha au kuna mwingine?
Kuna nyingine baba.
Ah, ndio.
Kulikuwa kuna uzito nyumbani, lakini baada ya yale maombi kukawa na wepesi. Hata walikuwa wananishangaa mabinti zangu, mama huwa anasali saa 8 usiku, kwa nini asali? Toka ule mtoto aliyekuja nyumbani walikuwa wanamtumikisha, nilikuwa sisali kabisa usiku. Lakini usiku wa kuamkia jana nikaamka nikasali vizuri sana, na wakati nasali namuona mwanamke mchawi akikimbia. Yaani amekuja karibia na nyumbani akaanza kukimbia mwenyewe anaposikia maombi ninayoomba.
Amen. Amen.
Nazidi kumshukuru Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda umemsikia, muda alipokuwa naomba na mimi nilikuwa naomba. Lakini mimi nilikuwa chini, nilikuwa niko mdogo mdogo chini chini tu. Nikamsikia kule nikasema Mungu asifiwe. Binti yangu anasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame katika maombi. Tusimame katika maombi. Asante sana dada.
Amen. Baba, namshukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.